Katika michezo ya NBC Premier League itakayochezwa hapo kesho katika viwanja mbalimbali ikiwa ni mzunguko wa 29 wa NBC Premier League, makocha wa timu mbalimbali wamezungumza. Tukianza na makocha wa Yanga na Prisons. Kwa upande wa kocha wa Yanga Miloud Hamdi anasema kwamba siwaandai wachezaji wangu kisaikolojia kwa sababu sio wagonjwa. Haya ni maneno ya kocha Miloud Hamdi wa Yanga akizungumza kuelekea mchezo wao wa kesho wa NBC Premier League dhidi ya mwenyeji wao Tanzania Prisons. Lakini pia kocha huyo amesema amefanya kazi kwenye timu nyingi, lakini mashabiki wa Yanga ni watofauti sana na kuwapongeza kwa namna wanavyojitokeza katika kila mchezo ambao timu yao inakuwa uwanjani. Lakini kwa upande wa mchezaji Aziz Andabwile anasema wao wamefuata alama tatu.
I must to make choice. The football is like that, but I really want to have all the team, all the player with me, and I am very happy for that. I want to repeat something with big respect. The pressure is not for tomorrow, it's not for after tomorrow. The pressure is when you don't give food for kids, you don't have a house to live. The pressure is here.
Sisi kama timu tumejipanga kuja kutafuta matokeo mazuri. Alafu kwenye swala la timu ambayo iko nyuma yetu, sisi hatuangalii wao wanafanya nini. Sisi kama timu tuna focus ambacho tunakitafuta. Kama ni mechi zetu tuna focus na mechi zetu basi. Ndio hicho. Naamini katika msimu huu mechi zote ambazo tumecheza ni ngumu. Na hata hii pia ya kesho pia itakuwa mechi ngumu. Kwa hiyo sisi kama wachezaji lazima tuweke nguvu na akili kwa ajili ya mchezo wa kesho, kwa sababu tunajua nini ambacho tunakitafuta mwisho wa msimu. Kwenye swala la mashabiki, nadhani mashabiki hata kuna wengine ambao wako njiani wanakuja wametoka Dar. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tunatambua mchango wao kwa timu, na mashabiki wa Mbeya pia tunatambua pia mchango wao. Kwa hiyo tunawaomba sisi kama wachezaji waje kwa wingi, na mimi mchezo utakuwa mzuri, nao pia
Naye kocha Amani Josia wa Tanzania Prisons ameweza kukumbushia hali ilivyokuwa kwenye kikosi hicho kabla yeye hajafika. Anasema kwamba mabadiliko yamekuwa ni makubwa sana. Haya ni maneno ambayo amezungumza kocha Amani Josia wa Tanzania Prisons.
Mechi 15 za raundi ya kwanza timu imemaliza imefunga magoli 6. Mechi 15 za raundi ya kwanza timu imefunga magoli 17. Mechi 15 raundi ya kwanza timu iko nafasi ya pili kutoka mkiani kwenye mstari mwekundu. So ukiona raundi ya pili toka tumekuja mpaka hapa tumekusanya point 19. Ukijumlisha na point 11 za raundi ya kwanza unapata point 30. Point 19 ya timu yoyote ile katika nafasi kuanzia nafasi ya 5 mpaka nafasi ya 16 hakuna timu ambayo imekusanya pointi nyingi ukilinganisha na Tanzania Prison. Kwa hiyo ni mafanikio ya kila mmoja, kwa maana wachezaji nilionao sasa hivi benchi la ufundi fikiri tumejiandaa vizuri. Tumejiandaa vizuri, mazoezi yetu ya mwisho tumefanya asubuhi ya leo, lakini katika hali ya kikosi hatuko na majeruhi kwa timu ambayo iliyoanza katika mechi zilizotangulia, lakini pia tuna urejeo wa Samson Mwaituka sambamba na Meshack Abraham. Kwa hiyo hao ni wachezaji ambao walikuwa majeruhi wa muda mrefu ambao walikosekana katika mechi 4, lakini wanaongezeka katika kikosi, kitu ambacho kinafanya maandalizi yetu yanakuwa vizuri.
Lakini kwa upande wa kocha wa Singida Black Stars David Auma anasema kwamba malengo ya Singida Black Stars ni kutafuta kikombe. Maneno tu machache hayo akiyazungumza kocha huyo. Lakini kwa upande wa goalkeeper Metacha Mnata anasema malengo yao kuhusu kesho ni kusaka alama tatu.
Katika hilo break ndogo tunatoka katika Federation Cup ambao tulikuwa na Simba katika semifinali. Sasa hivi mawazo yetu yanarudi katika ligi, so wachezaji wetu wote wamerudi wako katika hali bora kuwachagua katika mechi ya kesho.
Naye kocha wa Dodoma Jiji Mecky Maxime anasema kwamba wao hawashuki daraja na wala hawatacheza playoff.
Singida Black Star ni timu ambayo ni timu nzuri na wachezaji wazuri. Kwa hiyo nafikiri sisi tumejipanga, tunataka na sisi kupambana ili tuweze kupata pointi kusogea juu zaidi, kwa sababu bado nafasi ya tano iko wazi. Kwa hiyo bado tunaendelea kupambana ili tuweze kuipata hiyo nafasi. Sisi maandalizi yote, maandalizi muhimu tumeshafanya, tumetrain vizuri tu. Kwa hiyo kikubwa ni wachezaji wakakiwakilisha kile uwanjani ambacho tumejifunza kwenda kukiapply na mechi na Singida. Wachezaji wako vizuri na ligi kusimama kweli kuna athari ambayo inaleta, kwa sababu unajua watu mkishashika momentum afu ghafla mnasimama, kwa hiyo hata mkija kuanza tena hamwezi kuwepo kama mlivyoanza mara ya kwanza. Lakini kwa yote tumetrain na tuko tayari kwa kumalizia.